Naomba ndugu zangu tusaidie, tusikilizane kwanza. Tusikilizane mawazo yetu, sawa? Hawa watu wamekuja maalum kwa ajili yetu hapa leo. Sawa? Tumekuwa tukizungumza hapa leo ni wiki ya tatu hatujapata mishahara. Sawa? Kwa hiyo kitendo cha watu kuja kutuletea story, kuja kuanza kuzungumza maneno yao, hii kitendo hakikubariki, si ndio? Ndio. Tumeita waandishi wa habari watusaidie kupaza sauti yetu. Wamezuiwa kuingia humo ndani kwa mamlaka walizonazo, wakisema kwamba hili jambo litakuwa kubwa sana. Kwa hiyo wamezuia waandishi wa habari wasiingie huko ndani. Lakini na sisi tumekataa kufungwa midomo. Nasikia ndugu zangu? Tumekataa kufungwa midomo kwa sababu hatuna sehemu nyingine ya kusemea. Tumekwenda kwa mkuu wa kituo OCS hapa. Akatuahidi kwamba malipo yetu tutapata tarehe 4. Tarehe 4 imeshindikana. OCS amekuja hapa, ana simu ya kutoka kwa OCD. Tumeongea na OCD hapa. OCD ametuambia kwamba tutalipwa hela yetu tarehe 10 Ijumaa. Imefika tarehe 10 Ijumaa, imeshindikana. Leo OCD hapokei simu.
Ndio.
Leo mamlaka ya kamishna wa idara ya kazi Morogoro hapokei simu yetu wala hajibu meseji zetu. Walisema swali wanalishughulikia. Si mnanisikia?
Nasikia.
Sasa wanapotuziba midomo nani atatusemea? Kuna mtu anayetusemea mahali hapa?
Hakuna.
Sisi tunataka tupaze sauti yetu, angalau viongozi walioko juu. Huyu Selemani Jafo, waziri wa kazi, hebu naomba utusikilize tunachokisema mahali hapa.
Ndio.
Mama ameleta hizi fursa kwa Watanzania. Kaleta ajira, karuhusu wawekezaji waje kuwekeza hapa nchini Tanzania. Sio kwamba yeye hana akili kuruhusu wawekezaji waje hapa Tanzania. Lengo lake ni kutaka kuwasaidia watu walioko chini. Watu walioko chini ambao ni sekta binafsi. Leo sekta binafsi tunafurahia tunapoona kazi kama hizi zinazojengwa. Kila nchi sasa, kila kona ya nchi hii viwanda vinajengwa. Kila kona ya nchi hii hapa sekta binafsi zinafanya kazi. Ni kwa sababu ya mama ameruhusu watu waje wafanye kazi. Lakini tunapopata wawekezaji, tunapopata contractor ambao hawaendani na kasi ya mama, lazima tuwaripoti. Huyu contractor ambaye ni EPCM haendani na kasi ya mama. Kwa hiyo lazima tumripoti ili mama atusaidie. Leo tuna wiki ya tatu hatujalipwa mishahara yetu. Kama tunavyofahamu, mshahara wa mwezi wa 12 huwa ni mshahara wa kupeleka watoto shule. Sasa leo mwezi wa 12 hujalipa mshahara wangu. Unategemea nini watoto wangu wataenda shule? Leo nina watoto watano, wote hawajaenda shule. Mimi kama ninao watano hawajaenda shule, wengine hapo wana watoto wangapi hawajaenda shule mpaka leo?
Zaidi.
Ni mtoto gani nampeleka ambaye hana uniform? Unampeleka mtoto wa nani hana kaptula? Unampeleka mtoto wa nani hana viatu? Unapelekaje mtoto shuleni bila kuwa na mahitaji?
Shule hawapokei watu bila kukamilisha vitu.
Kwa hiyo kama unaona, kwa hiyo kama shule haiwezi kupokea mtoto akiwa hana mahitaji, utampelekeaje mtoto? Leo wanatuanza kutupiga sound. Wanatuambia kwamba kampuni haijalipwa. Kama kampuni haijalipwa na consultant, sisi inatuhusu nini? Sisi tumeajiriwa na EPCM. EPCM ilijicommit kwamba ina uwezo wa kulipa wafanyakazi mishahara hata kama haijalipwa kwa miezi mitatu. Leo mwezi mmoja imewashinda. Huyu mtu alipataje tenda yake ya kazi? Lazima tuihoji serikali, lakini tunaenda mbali zaidi. Tunaanza kuwa na wasiwasi. Tunaanza kuwa na wasiwasi na namna huyu mwekezaji, huyu contractor EPCM kama anashindwa, ameshindwa kutulipa mishahara yetu sisi vizuri, ameshindwa kuweka NSSF yetu miezi leo mitatu minne, watu hawajalipwa NSSF. Nina wasiwasi naye kama hata kodi ya serikali anatulipwa. Tunakatwa kodi kubwa sana hapa kulipa wafanyakazi, lakini kwa sababu ni sheria ya nchi hatuwezi kudungunikia. Nikisema kodi yangu nao katwa tu peke yangu, mtu mwingine atakasikitika. Mtu mwingine anataka kusikitika, lakini nakatwa kodi kubwa sana hapa. Je, nina wasiwasi hata kama kodi yangu inaweza kufika kama inafika serikalini. Nilikuwa ninaomba kabisa ikiwezekana hata TRA makao makuu waje mahali hapa, waje wajaribu kufuatilia mikataba ya wafanyakazi na kodi zao. Maana sisi tunakatwa kodi kubwa lakini haziendi serikalini. Na sisi tumeamua kusema leo, wao wamemwaga mboga, sisi tumemwaga ugali. Sawa jamani? Ndio. Salamu hizi zifike kwa rais. Hizi salamu tunazifikisha kwa rais. Mama yetu Samia Suluhu, tunakuunga mkono kwa 100%, lakini kuna baadhi ya watendaji wachache ambao wanakuangusha. Tunaomba mama utusaidie sana kuhakikisha tunapata haki yetu sawa sawa. Tunahitaji kupata malipo yetu. Tumeenda kwa OCS hatujatendewa haki yetu. Tumeenda kwa OCD hatujatendewa haki yetu. Tumeenda kwa kamishna wa kazi Bwana Peter ambaye yuko Morogoro, mpaka leo hapokei simu zetu wala kujibu message zetu. Sasa nani anatutetea hapa nchini kama sio mama? Mama, hebu tusaidie. Ongea Selemani Jafo waje hapa Morogoro, tunahangaika. Watu wamepewa termination letter leo wana wiki ya tatu hawajapewa hela zao. Wanahangaika hapo, watakiwa waondoke Morogoro warudi Familia zao, lakini leo wako hapa wana wiki ya tatu hawajalipwa chochote. Naomba Selemani Jafo usikie kilio chetu, uje hapo utusaidie sisi hapo Kilombero tunahangaika, tunadhalilika, watoto wetu wajaenda shule mpaka leo. Asante sana mama.
Majina naitwa Diana Jimmy Miu, ni mfanyakazi wa kiwanda cha K4 katika kampuni ya IPCM. Tumekusanyika hapa kwa lengo la madai yetu. Tangia Disemba mpaka hivi leo hatujaweza kulipwa pesa zetu. Lengo letu la kukusanyika hapa sio kwa ajili ya kuanzisha fujo wala cha nini, bali ni kudai madai yetu tulioahidiwa, kwa sababu tangia nimeanza kazi hapa kiwanda cha K4 kampuni ya IPCM, awamu ya kwanza tulikuwa tunalipwa tarehe 25, lakini kwenye mkataba tuliambiwa kuwa tukubaliane na mabadiliko ya aina yoyote. Lakini katika mabadiliko haya yakaweza kutokea baada ya mwezi unaofuata. Tukaanza kulipwa tarehe 30, tukaja tarehe 3. Kama wafanyakazi tuliweza kukubaliana nayo. Changamoto tunazozipitia, pesa zetu sisi kupata mpaka tugome. Lakini kugoma kwetu sisi, hii mgomo wa safari ni mkubwa sana. Kwa hiyo lengo la kuitisha hivi vyombo vya habari viweze kutusaidia, kwa sababu migomo yetu tunayogoma hatuna zile taarifa, hatuna zile nini dokumenti za kuandikishana kama kwetu tumegoma leo tunaweza tukalipwa au la. Kwa hiyo tumeitisha hivi vyombo viweze kutusaidia jamani. Kama mama na imani kuna mama wenzangu kama mimi hapa nina watoto wawili wanahitaji kwenda shuleni, mpaka leo wamekaa nyumbani. Sasa kama mama naumia vile mwanangu anavyoniambia mama nataka kwenda shuleni kama wenzangu wanavyoenda. Kwa hiyo lengo letu tunaomba msaada tuweze kupata pesa zetu.
Ukilitimba wa kampuni yetu pia, ukiachana na mambo ya mishahara, ni kwamba nimeingia kazini hususan mimi ni mwezi wa pili tarehe 26, lakini mpaka leo sina hata mkataba. Yaani kwamba nimesaini mkataba, naambiwa kwamba nitaletewa kopi, lakini sijaletewa mpaka leo. Kila wakati naikumbusha, bwana, vipi kuhusu kopi yangu, maanake ni haki yangu ya msingi, lakini sipewi. Lakini kikubwa zaidi ni mishahara. Sisi tuko hapa lakini familia zetu ziko kwengine, tuna watoto wa kike. Vipi kuhusu wauza chipsi na bodaboda?
Kwa kweli ni tatizo.
Ni tatizo.
Ni tatizo.
Tunaomba sana mtusaidie, kwa sababu hebu fikiria, mimi nipo hapa nimepanga nyumbani, nimepanga watoto wa kulelewa na mama mkwe.
Hatuigizi
Naombeni mnisaidie, nimechoka kwa kweli. Asante.
Mimi ni Danstan Kiobia, ni mkuu wa wilaya ya Kilombero. Leo tarehe 15 mwezi wa kwanza nimefika hapa kiwandani kuongea na watumishi ambao wanajenga kiwanda cha K4. Kulikuwa na changamoto ya malipo ya mishahara mwezi wa 12 na kulikuwa na sintofahamu ambao wafanyakazi walikuwa wanashindwa kuelewa. Nimeongea na uongozi wa kiwanda, nimeongea na mkandarasi TSK kiwanda Kilombero Sugar na subcontractors wote, na tumekubaliana kwamba wafanyakazi, na ninapozungumza mpaka yenyewe sasa hivi wafanyakazi zaidi ya 100 wameweza kulipa mishahara yao, na kufika kesho saa 7 mchana wafanyakazi wote watakuwa wamelipa mshahara. Niendelee kuwashukuru kiwanda cha Kilombero Sugar na wakandarasi wote kwa kuendelea kuitikia na kutii serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kuhakikisha kwamba kiwanda chetu kinakamilika. Mpaka sasa kiwanda chetu cha K4 kimefika zaidi ya 90% ya ujenzi wake, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliweka jiwe la msingi, na kiwanda chetu kina thamani ya bilioni 800 na zaidi, ambayo kitakuwa na uwezo kuwa na kiwanda kikubwa zaidi katika maeneo yetu. Kwa hiyo niwapongeze na kuwashukuru sana wanaofanya kazi wote, na niwaombe endelee kuhakikisha kwamba wanazingatia swala la ulinzi na usalama, na sisi kama serikali ya wilaya tuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa salama na ujenzi wake unaendelea vizuri. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana na kuwapongeza sana TSK lakini na Kilombero Sukari kwa kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika na kwamba mpaka sasa wafanyakazi wote wameridhika na wengine wameanza kupata mishahara tunapozungumza sasa hivi, na swala limeweza kukamilika kwa utulivu mzuri sana. Kweli hawajalipa mishahara ya mafao yao ya mwezi wa 10, 11 na 12. Tulikuwa na meneja wa mfuko, tumekubaliana na tumezungumza na uongozi wa makampuni yote, kufika tarehe 30 mwezi wa kwanza watahakikisha kwamba mafao yao ya miezi mitatu yote.